Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiyil amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Karibuni tena ndugu Waislamu katika kipindi chenu mkipendacho cha Tarbiyatul Auladi fil Islam, malezi ya watoto katika Uislamu. Katika kipindi kilichopita tulizungumza kwamba malezi hayaanzi pale mtoto anapokuwa mtoto. Malezi tunayo ya kusudia yanaanza kutokea mtoto anataka kutafutwa, na kutafutwa kwa mtoto ni kuyaendea yale masalihul khamsa ambayo ni mambo muhimu kwa mwanadamu tuliyoyataja kwamba dharurati zake tulizozisoma katika ilmu ya maqasid: ad-dinu wan-nafsu wal-aqlu wal-irdu wal-malu. Dini na nafsi na akili na heshima na mali. Haya mambo matano ni dharura mno, lakini ad-din yati awalan, dini ndio inaokuja nambari moja. Kwa hiyo dini lazima tuisimamie sisi kama wenye dini, tuiheshimu na tuitangaze, na hiyo dini inahitaji watu wa kuisimamia. Kwa hiyo inakuja nambari mbili, an-nafs. An-nafsu ni mimi na wewe, ni watu. Kwa hiyo hii nafsi nayo inatakiwa pia ipewe heshima yake na ichungwe na ilelewe vizuri, na ndio maana tumeweka somo la tarbia. Sasa nafsi baadaye inakuja al-aql, akili. Ndio maana akili ni kitu muhimu. Kila wakati Allah anasema afala taqilun la'allahum yaqilun, hamtumii akili. Lazima hii akili iandaliwe mazingira bora ili ipate kufikiri vyema na kuelewa vizuri na kuchanganua mambo na kuweza kufichua vitu vilivyozikwa ambavyo ni vitu muhimu sana ili ipate kuboreka. Wa qadiman qalu al-aqlu salim fi jismi salim, akili iliyo salama inaishi ndani ya mwili uliosalimika. Kwa hiyo nayo akili ni moja katika mambo ambayo tunataka kuilea vizuri, na tutaikuta hapo katika malezi ya Kiislamu ambayo tumeapproach katika kuyazungumzia. Baada ya akili inakuja al-irdu. Unaona, ad-dinu, an-nafsu, al-aqlu, al-irdu au an-nasabu. Hapo ndipo tunapozungumza al-irdu, heshima ya mtu au nasaba ya mtu. Uislamu umekaeka mikakati namna gani nasaba iendelezwe. Ndio kuna kuoa na kuolewa na kuzaa na kuzaana ili kizazi bado kipate kuendelea. Wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Kaifa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa? Bizawaj. Ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna. So ya mwisho inakuja almal. Utawezaje wewe kuoa bila ya mali? Utawezaje kumweka mke bila ya nyumba? Hivi vyote ndivyo vinavyokuja sasa katika mali. Kwa hiyo baada ya dini, baada ya roho au nafsi, baada ya akili, baada ya nasaba au heshima, inakuja mali. Ndio maana pia mali kuna taratibu zake, biashara zipo, umekatazwa usifanye riba, usile riba, usimwibie mtu, usidhulumu. Ukiiba makosa hayo, dhambi hizo au penalty zake, utakatwa mkono au utafanywa vitu kama vitu vyote hivi katika Uislamu vina maana kubwa sana. Sasa katika dharurati hizi sisi tumelenga hapa kulizungumzia suala la tarbia, na tarbia tumefika pahala tukasema azawaju lmithaliyi au azawaju lmithaliyu wartibatatuha bitarbiyati lislam, bitarbiyati islamia, yani ndoa iliyo bora na mafungamano yake na malezi. Ndio tukasema kwanza tunarudi katika foundation ya malezi ni kumtafutia mwanao mke bora. Tukasema zawaju munqasamun Ila thalathi nawahid. Ndoa hii ambayo tutaizungumza hapa itagawika katika sehemu tatu. Zawaju fitratun insaniya, zawaji inakwenda sambamba na maumbile ya mwanadamu. Tukalizungumza hilo katika hadithi nyingi tu, tukasema la rahbaniyata fil Islam. Tukasema pia Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuja nyumbani kwake thalathatu rahatin, wakauliza amali za Mtume, walipojibiwa kaannahum taqaluha, mmoja akasema ama ana, mimi na apa wallahi, kuanzia leo saasumu dahr, nitafunga maisha. Mwingine anasema saaqumu llail abada, nitasimama usiku maisha. Mwingine anasema ana la atazawaju nisa, kuanzia leo mimi siowi. Ikiwa Mtume kasamehewa makosa yake yaliyopita na atakaokuja na yanafanya hivi, vipi sisi tuliokuwa na dhambi nyingi hatufanyi kitu chochote? Wakaamua kila mmoja kuondokea katika hapo. Mtume alipokuja aliuliza tu swali, antum alladhina qultum kadha wa kadha. Hapa kuna mafunzo tunaofundishwa na Mtume hapa kwamba ukisikia jambo thibitisha. Angalia hapa Mtume, nyinyi ndio mlosema 1 2 3, nyinyi ndio mlosema kadha kadha. Usikurupuke tu ukienda kusema bwana nimesikia ulioyasema. Mtume antum alladhina qultum kadha wa kadha, nyinyi ndio mlosema hivi na hivi na hivi. Wenyewe akasema naam, ndo sisi. Akasema la, msifanye. Ama ana fa wallahi atqakum lillahi wa akhshakum lah, au atqakum billahi wa akhshakum lah, au akhshakum billahi wa atqakum lah, mimi namwogopa Allah sana na namcha kuliko nyinyi. Lakinani aqumu, yani usalli wa arqud, nasali usiku na nalala, wa asumu wa uftir, nafunga na naacha kufunga siku nyingine, wa atazawaju nisa, na wake ninawaoa. Faman raghiba an sunnati falaisa minni. Hiyo ilikuwa ni azawaju fitratun insaniya, huwezi kuepukana nayo. Ndoa ni maumbile ya kimwanadamu. Tuje sasa katika fakratu thania, katika sehemu yetu ya pili ya azawaju maslahatun ijtimaiya, ndoa ni maslaha ya kijamii. Kwa nini? Sema jambo la kwanza, ndoa fiha muhafadhatun ala naui linsani, katika ndoa ili ipate kuleta faida katika jamii inahifadhi kile chanzo cha mwanadamu, ile utu, ule ubinadamu unaendelea sasa, kwa sababu ingelikuwa baada ya baba yetu Adam hawakuoana tena, wakalifanya lile lililokuwa linasababisha kupatikana watoto, leo tusingeona dunia hapa imejaa. Kwa hiyo ndoa, ukitaka kabila lako wawe wengi, oaneni. Ukitaka katika jamii yako kuwe na watu wengi, oaneni. Ndio maana nimesikia wa magharibi, moja katika makosa ambayo wameyarealize katika maisha yao, wanasema kwamba hawa Waislamu kila kukicha wanakuwa wengi na sisi tunakuwa wachache, kwa sababu sisi hatuzaani, tukizaana ni mmoja wawili. Wao mtu amepiga watoto wachache, 5, 6, 7. Nimesikia kuna mwingine ana 12, 20. Hivyo ndivyo wanavyokuja watoto wao. Kwa hiyo wale watu wanaendelea, ni rasilimali watu, binadamu wapo wengi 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 wengi. Kwa hiyo kijamii, ndoa maslahi yake makubwa almuhafadhatu ala naui linsani, ule utu na unadamu na watu wanaenda kuhifadhiwa kwa sababu ya kule kuingiliana katika suala hili la ndoa. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema jaala lakum min anfusikum azwaja wa jaala min azwajikum banina wa hafada. Mwenyezi Mungu amejalia miongoni mwenu nyinyi wanadamu mmepata wake umo umo, mmepata waume umo umo mloko wanawake. Kwa hiyo Mungu akajalia kutokana na wake zenu na waume zenu mkapata watoto. Kwa hiyo jambo linaendelezwa, wewe umezaliwa na wewe unazaa, na utakayemzaa naye atazaa. Ndio Allah akasema wajaala min azwajikum banina, na amejalia Mwenyezi Mungu kutoka kwa hao wake zenu au waume zenu kumepatikana nani? Watoto. Wahafada.
Hafadha ya wale watakaokuja baada ya watoto, baada ya mtoto atakuja mjukuu, atakuja kitukuu, atakuja kilembwe na kilembwekeza na vijinyinya na kuendelea. Kwa hiyo yabqa nau linsani, bado inaendelea ile, ndo jamii inakuwa inakuwa inakuwa. Wazanzibari tulikuwa 500,000, sasa tuko 1,500,000, kesho kutwa utasikia tuko 2,000,000. La yanqarid, tunaendelea kuwepo na kuwepo tena na tena. Kwa hiyo miongoni mwa maslahi makubwa ya kijamii ndoa, watu wanabakia wanaendelea kuwepo. Angalia aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuliyoisoma katika mwanzo wa darsa. Allahu Ta'ala anasemaje? Ya ayuhan nas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala alipowaumba baba zetu na mama yetu Hawa, anaambia nini? Amejalia kutokana na watu wawili hawa wanaume wengi na wanawake wengi. Kwa yabqa nau al-insani bimuhafadha ala zawaj, kule kuoana kuna maslahi makubwa sana. Na aina ya pili ya faida inayopatikana katika zawaj, almuhafadhatu ala al-ansab, watu wanazihifadhi zile nasaba zao, wazee wao zinaendelea kuwepo katika hii dunia. Watu wanaendelea kupatikana, mtoto huyu ni babake ni huyu, wazazi wake ni hawa, babu zake ni hawa, familia yake ni hii. Almuhafadhatu ala al-ansab walmufakharatu bil ansab. Ndio maana ukaona watoto wanajinasibisha na kujifakhirisha na wazee wao na watoto wao, wa halumma jarra. Hii ni moja vile vile katika maslahatu zawaj. Haya ni mambo ambayo huyapati isipokuwa katika tarbiyatul haqiqiyatu lilislam. Lakini pia vile vile katika haya mambo ambayo yanapatikana almuhafadhatu ala alansab, kuna hadithi ambayo tusisahau. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia washabab, yani vijana wa Kiislam, ya ma'shara shabab, enyi mkusanyiko wa vijana, man istataa minkumul baata falyatazawwaj, yeyote atakayeweza kumiliki mambo ambayo anaweza kumweka mke, kumlisha, kumvisha, kumweka katika nyumba na kumpa kilichokuwa kinahitajika katika ndoa, faliyatazawaj, basi aowe, asichelewe. Mtu aliyekuwa anamiliki uwezo aowe. Kwa nini? Fa innahu aghaddu lilbasari wa ahsanu lilfarji, hiyo ndoa inamfanya mtu afumbe macho yake, yani asitizame haramu. Kwa nini awe anataka vitu vya haramu wakati cha halali yuko nacho nyumbani kwake? Wa ahsanu lilfarji, na vile vile ni kitu ambacho kinamkinga yeye kutokana na kuingiza utupu wake pahala pasipostahiki. Kwake yeye ni ngao, ni kinga. Ndio maana unaambiwa idha raaita imra'atan au almar'ata faajabatka fa'ud ila ahlika fa inna ma'aha mithla alladhi ma'aha au mithlu alladhi ma'aha. Ukiona mwanamke barabarani akakupendeza, rudi nyumbani kwako kwa mke wako, kwa sababu alichokuwa nacho huyo ndicho alichokuwa nacho yule kule nyumbani kwako. Sasa suala zito linakuja, kama huna mke utarudi wapi? Kwa hiyo ndio ufisadi unatokea katika jamii. Kwa hiyo jamii yetu inafaidika kwa zawaj kutokamana kwamba almuhafadhatu ala alansab, kuhifadhi mtu nasaba yake. Lakini pia katika suala hili la ndoa, faida inayopatikana katika mujtama, almuhafadha ni kuhifadhika katika anhilalu lkhuluqiyi, salamatu lmujtama min inhilali lkhuluqi, jamii inakuwa katika hifadhi na tabia chafu na tabia mbaya. Ushahidi ndio hiyo hadithi ambayo tumeizungumza hapo kwamba mtu imefikia pahali aingie katika uzinifu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam amemwagiza na kumpa alternative kama alivyopewa katika Qur'ani. Allah anasema wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wasaa sabila, msikurubie zina. Ile kukaribia tu Yale mambo yanayomfanya mtu akaikaribia anakatazwa. Ndio maana qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum, waambie waumini wanaume wafumbe macho yao, kwa maana kwamba nini? Wajihifadhi, wasitizame vya haramu, yani wawe na hijab ya kujistiri macho yao, kwa maana kwamba wasifumbe macho kwamba wanatembea wakiwa wamelala wamesinzia, pana, yani wajitahidi wasitizame ya haramu. Waqul lilmu'minati yaghdudna min absarihin wayahfadhna furujahun, pia waambie waumini wa kike nao pia wafumbe macho yao, wawe na hijabu ya kujistiri, wasitizame vile vile ambayo si halali kwao. Hapa utakuta kwamba hili ni somo kubwa sana. Tumekatazwa kutizama, tumekatazwa kutenda, tumekatazwa kuingia katika haramu, lakini Allah hakutuacha hivi hivi, akatupa njia mbadala. Njia mbadala hiyo ni ndoa. Ndo ya maashara shabab man istataa minkum albaa falyatazawaj innahu aghaddu lilbasar, ile jicho kufumbwa, basi ndoa litakuwa limefumba lile jicho. Wa ahsanu lilfarji, ile utupu kuhifadhiwa na maasi na madhambi, utakuwa umehifadhiwa sana kwa sababu ya ndoa. Na tena umeonekana wewe kama ni mtu ambaye hujatosheka na mke mmoja, mke hakuwezi, basi unaambiwa ongeza mwingine wa pili. Kama wa pili bado hujatosheka, nguvu zako ni kubwa sana, ongeza watatu. Kama watatu bado, ongeza wanne. Tena kama wanne hajakutosha hapo tena utakuwa unagombana sasa na fitra, ambayo ni kile kitu ambacho tumekitaja, maumbile ya binadamu. Allah ndo alokuumba na anajua wewe, hii gari ambayo imetengenezwa Mchina anapoitengeza au Mjapani, anasema hii inabeba tani moja. Kwa hiyo ukianza kuibebesha zaidi ya pale, utaona magurudumu yote yanatoka na vitu vinginevyo. Sasa Allah amemuumba mwanadamu, anajua kipi kinachomtosheleza na kipi kitu sahihi katika mambo yote ambayo yanafungamana na wewe. Kwa hiyo kuhifadhika watu au mujtama unahifadhika min al-inhilal al-khuluqi, salamatu al-mujtamai min al-inhilali al-khuluqi, jamii inasalimika kutokamana na tabia chafu mbaya mbaya, unakuwa wahuni wanapungua, ni maasi yanapungua, uzinifu unapungua, uliwati unapungua, dhambi aina hizi za wanaume na wanawake zinapungua kutokamana na nini? Kwamba kuna ndoa. Ndio maana pahala popote ukisikia watu wanaoana sema alhamdulillah. Pahala ambapo ndoa zipo kwa wingi sema alhamdulillah, kwa sababu tayari hii ni moja katika dawa, suluhisho la inhilalun khuluqi katika mujtama. Suala lingine ambalo mujtama unapata faida kubwa ni salamatu lmujtamai min al-amrad, ni jamii hiyo hiyo kusalimika na maradhi na magonjwa mbalimbali kwa sababu ya ndoa. Ndoa inasababisha watu waishi katika stara na mbali na maradhi, lakini uzinifu ndio unaoleta maradhi, maradhi ambayo mbalimbali tumeyasikia, na ukiwauliza na madaktari yanasababishwa na nini, watakwambia hii inasababishwa na ngono au mambo ya kujamiiana. Yapo maradhi madogo madogo na hakuna maradhi madogo kwa hakika, na yapo makubwa. Maradhi ni maradhi tu, yote yanaletwa na mambo ambayo watu wameiacha ndoa wakaingilia katika mambo mengine ya maasi na madhambi. Ndio Allah akasema, wala taqrabu zina innahu kana fahisha wasaa sabila, wala msikaribie zina, hakika hiyo zina ni uchafu na ni njia mbaya. Na Mtume katika hadithi nyingine anasema, lan tadhhara alfahishatu fi qaumin qattu hatta yu'linu biha illa fasha fihim alawja'u allati lam takun fi aslafihim. Watu wakishaanza kufanya uchafu na maasi, basi kutakuja mambo, miongoni mwa hayo mambo utapata maradhi na majanga ambayo hayakuwepo katika watu waliopita. Mtume sala salam anasema fahisha, uchafu ukidhihiri, basi watu watapata majanga na maradhi ambayo hayakuwepo katika watu waliopita. Insha Allahu taala, ungana nami katika kipindi kijacho na silsila yetu chain hii, nasema series hizi za tarbiyatul auladi fil Islam.
Upate kujifunza chochote. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.